Mimi nikajua labda kuna jambo la msingi unataka kunambia, kumbe eti harufu ya kinyesi. Hilo si jambo la kawaida tu.
Afande.
Kwa heri.
Hapana afande, nifungulie mlango bwana.
Mlango sikufungulii wewe, kwa heri nasepa. Nini tena? Mame mie Bikachala, nani kanileta ndani? Mame huyu nyue. Yaani mimi namuuliza alafu ananitolea macho tu kama kaminywa kwenye vitunza mbegu. We kaka, nimekuuliza nimeingizwa ingizwaje hapa ndani? Nimeingizwa ingizwaje hapa ndani?
We afande, sasa ukiniuliza hivyo mimi mwenyewe unanichanganya. Unanichanganya unajua, kwa sababu sielewi umeingia ingiaje hapa ndani. Nikuulize wewe, umeingia ingiaje hapa ndani? Hali ya kuwa nilikuona upo dirishani hapa, umeyeyuka tu yeyu, baadaye nakuona uko ndani huko.
Wewe, kesi iliyokuleta hapa gerezani naijua. Kesi iliyokuleta hapa gerezani naijua vizuri kabisa. Ulinajisi mtu mbakaji mkubwa wewe. Sasa mimi nakwambiaje? Kama ndo sababu ya kuniingiza humu ndani, umefeli. Mimi sichelewi kukukata masikio yako marefu hayo kama sungura tope.
Afande, kweli mimi ni gwiji wa kunajisi watu na nikatili kupitiliza, na kwenye mazingira kama haya nisingekuacha, lazima ningekunasibu tu. Lakini msingi ni kwamba bwana afande, mimi mwenyewe naogopa hapa, hata saa ya ukutani haiwezi kuzunguka tena, kwa sababu haya mazingira yananiogopesha. Umewezaje kuingia humu ndani wewe?
We jishaue tu, tuko wawili hapa, hakuna mtu mwingine anaweza kuniingiza humu ndani zaidi yako. Hakuna. Sasa kabla sijatia kelele kwamba unataka kuninajisi, naomba unitoe hapa ndani.
Sasa nakutoaje?
Naomba unitoe hapa ndani.
Afande, mimi sielewi nakutoaje hapa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa naomba msaada, unifungulie mlango nitoke nje, humu ndani kuna harufu kali. We mwenyewe si unaisikia hiyo harufu?
Ndiyo.
Unasikia harufu ya nje eh?
Kama yote.
Kuna harufu kisawasawa yani. Sasa mimi nashindwa kutoka nje, halafu tena wewe unanambia nikutoe nje, na kutoaje?
Kwani wewe umeniingizaje humu ndani?
Mimi sijakuingiza.
Kaniingiza nani?
Sijui, maana mimi mazingaumbwe kama hayo siyawezi kabisa afande. Labda atakuwa Shemtoi.
Shemtoi yuko wapi hapa?
Sasa atakuwa nani mwingine ambaye anaweza kufanya unyangi ndo kama huo? Hakuna zaidi ya Shemtoi. Na mimi afande siwezi kukutoa nje, labda mtu aje afungue mlango tutoke.
Janja ya nyani hiyo naijua. Kwa hiyo umeniingiza humu ndani kinyang'indo ili mtu aje afungue mlango tutoke wote, si ndio? Sasa kwa taarifa yako nakwambiaje? Utakuja kufunguliwa mlango hapa, natoka mimi tu, we utabaki humu ndani na kinyesi. Upo?
Kwa hiyo afande, unaona kama mimi nakudanganya na kuletea janja nyani, si ndio? Kama mimi nina uwezo huo wa kufanya ujanja wa kuingiza mtu humu bila kufungua mlango, kwani si ningetoka sasa mwenyewe bila hata kuomba msaada? Ningetoka mwenyewe kinyangindo bila kukuomba msaada. Sio mimi Bikachala, huo ni mchezo umechezewa wewe.
Angalau naanza kupata hisia sasa. Hisia zinanijia kichwani kwamba kuna mtu anafanya huu mchezo, si wewe. Kuna mtu kanifanyia huu mchezo. Ngoja nimuite Afande Kwicho atufungulie mlango mapema. Naona kabisa na mimi hii sehemu sio nzuri. Afande Kwicho! Afande Kwicho we!
Kwicho, nadhani unaona mwenyewe haya mambo yanavyokwenda. Unaweza ukahisi kama ni ndoto hivi tunaota, lakini ni live bila chenga. Tupo katika wakati mgumu sana, na hili tatizo sio la kwangu peke yangu, ni la askari wote hapa gerezani. Hivyo lazima tuwe makini na hawa mabwana. Hakikisha unamfuatilia Shemtoi, tumpe ruhusa ya kuondoka hapa gerezani. Umesikia?
Sawa mkuu, nitalichukulia uangalifu hilo, kwa sababu kilichontokea hapa, kilichontokea leo hapa mie alimanusura ndondoshe kojo, kwa sababu yule bwana kantia kimbola. Naona moto unawaka kutoka utosini hadi kwenye kishundu. Hakika wale mabwana si watu wa kawaida. Nitalichukulia uangalifu yule bwana aondoke, sitaki hata kuwaona tena hapa wale. Mkuu, vipi tena, mbona umeduaa?
Navuta taswira, nalikumbuka lile tukio alokufanyia bwana Mzee Zumbe. Nilijua labda ndio jalajalalu hivyo tena tumekukosa, kumbe alikuwa anakuonyesha advertise. Alikuwa anakuonyesha advertise. Nikagundua sasa pale kwamba yule mzee anaweza kukuondoa kwenye ulimwengu wa dunia dakika mbili nyingi.
Sema tumia hapa Afande Kwicho mkakamavu. Ingekuwa ni mtu mwingine legelege pale angepoteza uhai. Ana mapigo makali. Yule mzee ana mapigo makali sijayapata kuyaona.
Basi Kwicho, hiyo ndo ponapona yetu tu. Tumshukuru Mungu kwa kuwa bado tuna hema, tupo wazima. Kwa hiyo hakikisha unamsubiri Shemtoi, akiingia tu unampa hii barua, unamwambia aondoke aende kwao.
Hii nayo kompyuta ya kishengelema kweli kweli, haina hata ngoma moja, imejaza mafaili ya wafungwa tu. Au nifute yote haya? Ni delete hayo mafaili, ning'oe kompyuta, niende studio wakaniwekee ngoma. Mi nataka ile koma shava, haya bwabwa, koma shava, haya shava, haya bwabwa, nikaichukue. Ah, kunyangishi hii kompyuta nang'oa. Wakati nawafanyia watu unyangi ndo huko hii inajaa ngoma. Au ni download? Na download hapa hapa, alafu ngoja nianze na ile shicheki na yoyote. Na ulinda wangu moyo, nye wengine viroboti hawawezi kunifolo. Umenimulika mama kama tochi unifichi, umenitoa stress jei, mfalume wa mapenzi. Wivu, ah, wivu mama, wivu, wivu kunyangishi na download.
Sasa wewe Black Beauty, eti Black Beauty kumradhi. Sasa wewe mzee Bakari Kiboga, umekuja kufuata dawa au umekuja kufuatilia nyimbo zangu?
Kwanza nitake radhi, mie sio Black Beauty.
Haya, kumradhi.
Swadakta kabisa. Sijaja hapa kufuatilia nyimbo zako mzee mjomba Nchumali. Nimekuja unirudishe katika hali yangu ya kawaida, lakini wimbo wako lokuwa unaimba ulikuwa unanichanganya kidogo. Umekaa kimalaya malaya huo.
Basi wimbo usikuchanganye bwana, usikuchanganye. Ni wimbo wa kawaida tu. Mimi nitakusaidia, utarudi katika hali yako ya kawaida, lakini unatakiwa utoe sadaka kubwa.
Sadaka gani tena? Mimi sina ndugu wala jamaa.
Bwana we Bakari. Sio sadaka ya ndugu au jamaa, ni sadaka ya pesa. Una mlungula wa kutosha.
Ah, kumbe pesa. Pesa hapa ndo nyumbani kwao. Mie nina uwezo wa kukununua weye mzee mjomba Nchumali, huyo binti yako pamoja na matunguli yenu hapa ndani.
Haya matusi sasa wewe.
Si matusi hayo, utani tu. Mie nitakulipa kiasi chochote unachokitaka.
Karunde, puliza moto, puliza.
Tawile mkulu, tawile. Puliza.
Puliza moto, puliza.
Puliza.
Bakari, rudi katika hali yako ya kawaida we. Kumbe handsome boy, masharubu kama nywele za kwapa.
Kwa hiyo Bi Kachala, umeshindwa kufanya kazi ya taifa, umeamua kujiingiza katika umalaya.
Umalaya upi tena?
Sasa ni kitu gani kimekuleta humu ndani katika selo kama si umalaya? Kwicho, huu sio umalaya. Hapa ndani mimi sijaingia kwa kupenda. Nimejikuta tu nimeingizwa humu ndani kinyangi ndo bila hata kujua. Lo, na kujua vizuri we Bi Kachala, na kufahamu. Unawezaje kuingia humu ndani bila kujitambua? Oh, umdanganye nani weye? Mimi nakujua. Wewe kila hogo linalokuja hapa gerezani lazima ulitafune.
Afande Kwicho, punguza utani.
Afande, hebu acha hizo bwana. Huyu bibi hapa ndani ameingizwa kinyangindo. Ameingizwa katika hali isiyokuwa ya kawaida. Hebu angalia huo mlango, si umefungwa kwa nje?
Ndiyo.
Sasa ndio jiulize amepitia wapi?
We dogo tulia. Hivi unadhani namjua leo huyo? Bi Kachala akiliona hogo hata katika tundu la sindano hupita. Afande Kwicho, basi yote tisa, naomba utufungulie mlango tutoke. Ala, wewe umelifata mwenyewe hilo. Sasa mie mlango nafunguaje? Sifungui.
Kwicho, tufungulie.
Sifungui.
Fungua mlango bwana.
Mbona navutwa? Nani huyu? Kanga Rubeta na Omali, naingiaje?